Usiishi kuisubiri kesho, bali ishi kuitengeneza kesho yako, kwa sababu kuna uwezekano ya kesho yako ikaja tofauti na unavyoisubiri, sio? That's why we are here. Tunajaribu kuengage vijana kwa sababu tunasema vijana ndio nguzo ya sasa ama ndio nguvu za sasa, na pia ndio viongozi wetu ambao tuko nao. Kwa hivyo lengo kubwa ni hawa vijana watufafanulie huu wanaharakati wao wenye wako nao katika mashirika kadha wa kadha. Je, ni kwa sababu ya kutengeneza kesho yao isije tofauti na wanavyoisubiri, ama ni miongoni mwa wale ambao tu wapo tu kusukuma gurudumu ili mradi maisha yasonge na tupate pesa mfukoni?
If I could do it all over, maybe I'd do it different. Maybe I wouldn't be here in this position. I'd never let it go this time.
Adolescence, the stage of sweet scents. You want to open the door. You are eager to know, anxious to show, like rivers that flow. You wish to explore.
Asante sana. Hii ni LavishHat TV. Kama kawaida, ambaye LavishHat TV ndio TV kubwa ambayo kama ni mara yako kwanza kuiangalia, kumbuka kulike, subscribe na kushare, kwa sababu hapa ndio mahali pekee ambapo unaweza ukajifunza vitu vingi, na I'm so sure at the end of this video utaweza kupata ufafanuzi ya kwa nini nchini Kenya sasa hizi tuko na mashirika zaidi ya 500 na mashirika yote lengo lake ni moja, either iwe ni kusolve njaa, either iwe ni kusolve mambo ya usalama, ama pia mambo ya sodo kwa wadada, na pia mambo ya haki za binadamu na mambo mengineyo. Lakini je, nataka kufind out, je, lengo lao ni kusaidia Wakenya ama ni pesa na wao kuishi vizuri ili hali tabu ziko pale pale? LavishHat TV, kama ni mara yako kwanza kusubscribe, kumbuka kulike, kusubscribe na kushare video hii ili iweze kuwa na mafunzo mengi. Mambo vipi bro? Kwa kifupi elezea tu watazamaji wa LavishHat TV, Brilliant ni nani na anafanya nini katika harakati zake za kuweza kuijenga Kenya.
Brilliant ni mwananchi wa Kenya, lakini Brilliant ni kijana anayeishi upande wa pwani ya Kenya, tunasema upande wa South Coast, upande ule wa Kwale, Diani, na ni kijana mhusika mkuu katika kujenga nchi ya Kenya. Ni kijana mwanaharakati, kijana anayependa mabadiliko, kijana anayeelimisha jamii kuhusiana na masuala ya kubadilika ama kufanya vitu ambavyo vinaweza saidia na watu wakapata kubadilika, na kupitia kwa vitu kama hizo basi watu wakapata kubadilika na wakapata mwamko mpya na wakapata kupata vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia katika maisha ya baadaye.
Jina najulikana kama Abdalla Kezi Mgenge, mkazi wa maeneo ya Msikiti Nuru, ndani ya Changamwe Sub County, Mombasa County, Kenya. Abdalla, mimi najihusisha na masuala mengi. Kama nitaongea machache kwa sababu ya muda, ni kwamba huwa najihusisha na masuala mazima ya kueneza amani kama Changamwe DPC, yani District Peace Committee, na pia nimebahatika kuwa ni mwenyekiti wa zile pesa za Inua Jamii.
Asante sana, karibu sana katika studio zetu. Na hivi mbona ni nini ambacho kimekufanya ukaamua kuwa mwanaharakati? Nini kimekuvutia uweze na ujiingize katika uanaharakati kuweza kufaitia ama kupambania jamii?
Sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nikaamua kujiingiza katika wanaharakati ni kwamba kuna baadhi ya masuala ambayo katika jamii yameenda chini, ni kama yamekaliwa, viongozi tunawachagua, lakini wanakosa ule wakati wa kuelimisha wanajamii kuhusiana na masuala kama hayo, ili wanajamii wapate kujua hili ndio linastahili kufanyika ili kuwe na maendeleo, hili nalo ndio linastahili kufanyika ili utamaduni usiwe ni kigezo kikubwa cha kuzingatiwa wakati watu wakifanya maendeleo. Na pia kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vimekuwa vikifanyika mashinani. Basi ndio nikaamua mimi kama kijana nijiingize katika haya masuala ya wanaharakati ili nipate nafasi ya kuelimisha wengine na kuwajuza kuhusiana na maswali kama haya, ili kwamba waweze kuwa na mwamko mpya na kuwe kuna mabadiliko, ili tuwe na mabadiliko hasa ya kiuchumi, ya mtu binafsi, mabadiliko pia ya hali ya maendeleo Na hata ya vijana kujiingiza katika pengine mambo ya siasa ama mambo ya maendeleo na kuwa na mahojiano hata ya mambo ya kidiplomasia na pia na maswala ya dini, ili tuwe na umoja, tuungane ili tupate kusonga kimaisha. Kwa hivyo hicho ndio kimekuwa kigezo kikubwa na msukumo ambao umenifanya nikajiingiza katika maswala mazima ya wanaharakati.
Mbona niwe mwanaharakati na kwa nini si mfanyabiashara au mfanyikazi? Ni wito kwa sababu mtu hazaliwi akiwa ni mwanaharakati wala nini, but katika hali unapozidi kuwa na unapata shughuli zako nyingi zinajivuta upande huo wa wanaharakati. So mimi ni mwanaharakati, napenda kueneza amani na pia kuleta hamasa kali za kupeana habari. Unajua nikisema hamasa kali mtu anaweza dhani labda ni wale wenye itikadi kali, lakini mimi na itikadi kali, lakini itikadi kali ya kuleta habari mtaani, kufuatilia jambo, kuhakikisha watakwambia ni kweli. Mi hata mara nyingi huwa naitwa peacemaker.
Kwa kifupi, tuelezee pengo liko wapi? Mbona yani baina ya jamii na asasi za serikali upungufu uko wapi hasa? Kwa sababu tunaona kwamba usalama especially Kisauni, especially pwani yetu imekuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hivyo tunataka kujua kwamba asasi za usalama ndio zimezembea, serikali ndio imezembea, ama pengo iko wapi kati ya jamii na asasi za usalama? Kwa sababu tunajua nyinyi ni community na we need to understand where is the gap.
Kwa hakika hili ni swali tata, ni swali ambalo lina uzito, lakini mimi kwa mtazamo wangu naweza sema ya kwamba kati ya asasi za kiserikali pengine hakuja kuwa na ule uwazi, haswa tukiangazia katika upande wa pengine idara ya polisi vile, naona ni kama kuna ule mgao wenye wanastahili kupewa, pengine huenda ukawa umepungua, ndio pengine wamelegeza mkono, lakini ni swala ambalo pengine likiangaziwa zaidi, ama pengine kama serikali yetu ama haya mashirika ambayo yanatumika katika kuchambua na kuangalia jinsi serikali inavyotekeleza kazi zake, ama kama vile kiongozi wa upinzani ama ile upande mkono ama mrengo wa upinzani, kama inaweza kujaribu kufuatilia zaidi masuala kama haya, pengine kunaweza kukuwa na uwazi na ikajulikana mbona usalama unakosekana, kwa sababu endapo idara ya polisi ama hawa maafisa wa usalama watakuwa wamekosa kupewa ule mgao ambao wanatarajia, basi huenda usalama ukadorora, kwa sababu utekelezaji wa kazi zao huenda ukadorora. Lakini ni swala ambalo pengine linastahili kukaliwa zaidi na kuangaziwa ili likapata nafasi ya kutoa maelezo na kuleta manufaa zaidi nchini.
Swali zuri sana ndugu yangu Hamadi, kwamba kuna mapengo gani baina ya wanajamii na asasi za kiserikali haswa kwa masuala ya usalama. Mapengo ni mengi, mengi sana. Na haya mengi yanatokana na kwanza wanajamii kutokuwa na habari na pia kutojiamini, kwa sababu kuna swala linatokea, lakini kwa sababu hutaki kujiamini kuja mbele kulisema, inakuwa inabakia ni habari. Habari maanake jambo haliwezi kushughulikiwa kikamilifu kama mtu hatajitokeza kusema ni nini kimefanyika na kutoa ushahidi unaotakikana. Lakini sasa utapata wananchi wengi wanapenda kujificha nyuma ya mgongo wa mtu, na huyo mtu mwingine pia ni, so hapo kunakuwa na shida kidogo na inachangia kwa yale mapengo kuonekana. Pili ni kwamba kuna ile kasumba naweza sema askari wetu wako nayo, japokuwa imeenda ikipungua, lakini haijapungua kiwango kikubwa, kwamba askari ni askari na sisi ni adui zao, badala ya kuwa marafiki tunakaa kama maadui. Na mara nyingi askari wa hata ukimtafuta ushauri ni wachache sana. Alafu kuna msemo tuko nao mitaani kwamba askari si rafiki. So hata kama mtakaa naye maskani bezi nini, lakini unakaa na jicho likiwa wazi, huwezi lala tu ukajisahau kwa sababu uko na askari karibu. So mapengo kama hayo, na pia sisi ambao ni peace actors, mara nyingi huwa hatuna fedha za kutuwezesha kufanya baadhi ya majukumu au kufuatilizia mambo fulani. Alafu unapata jambo lafanyika, mimi peace actor niko hapo, lakini sina power of arrest. Na saa zingine ushahidi mwingine huwa ni mzuri ikiwa utapatikana pale pale, na mara nyingi ikiwa ni mimi peke yangu inakuwa nabrandiwa pale mtaani kuwa ni kibaka, mnoko. Elewa? So pia as much tunafanya hiyo shughuli, lakini pia tunaipatia tahadhari.
Labda ni nini ambacho ungependa kibadilishwe kulingana na kwamba mikakati ni ya kuweza kuisaidia jamii na hii yote ni kwa kujitolea kwa kiwango kikubwa, labda hatupati pesa, lakini ni nini ungependa kibadilishwe, labda ukilinganisha zile matatizo za jamii na vile ambavyo mashirika mengi labda kutoshirikiana na hali zilivyo, ungependa nini kibadilishwe kimtazamo wako?
Kuna mambo ambayo kwa mtazamo wangu naona yanastahili kutiliwa mkazo, yanastahili kuangaziwa hasa katika jamii, ambapo ninaona ya kwamba kuna ile hali ya utumikiaji wa jamii. Mtu yeye anajitokeza na kama anaomba kazi kwa serikali akisema mimi nitatumikia jamii kulingana na jinsi inavyotakikana. Ndugu zetu wanakuja mashinani na wanaomba kura na wanapata nafasi ya kuwa hao ni viongozi, kama yeye ni mbunge ama yeye ni mwakilishi wa wadi, pengine yeye ni gavana. Lakini kuna ile hali ya utumikiaji wa jamii huwa inaenda chini kwa sababu hao viongozi wanakosa nafasi ya kuwahusisha jamii ama vijana kama vile inavyostahili. Kwa sababu tukiingilia masuala ya kushughulikia jamii, huwezi shughulikia jamii ikiwa hujui jamii inahitaji nini. Wakati wa kuomba kura, wewe mwenyewe huwa unaomba kura ukitaja vile vitu ambavyo pengine hivyo huenda vikasaidia wakati jamii ikiwa itakuwa imesaidika kwavyo. Lakini baadaye mtu anapoingia mamlakani anakosa nafasi ya kuingilia kati ama kuja kuzungumza na wanajamii na kusema ni nini inayotakikana ama ni jambo gani linalostahili kushughulikiwa tayari mwanzo ama linastahili kupewa kipaumbele, ili mambo kama yale yawe yanaanza kuzungumziwa na yakashughulikiwa. Basi kukiwa na hiyo tunasema public participation. Kukiwa na public participation vizuri, basi jamii itakuwa na nafasi ya kushughulikiwa vizuri. Lau kusipokuwa na masuala kama hayo, basi jamii itakuwa inaendelea kudorora. Hiyo ndio kitu ambacho naona kinapungua katika jamii, ya kwamba serikali ama wale stakeholders ambao wanastahili kutumika kuelimisha jamii ama kuhudumia jamii ipasavyo, wale hulalia masikio na hufuata tu nafasi ya kukula pesa pasi na kuzingatia masuala kama hayo.
Na kama ajenda ni moja ya kuweza kuisaidia jamii, kwa nini haya mashirika yote yasiungane iwe kama vile mfano wa serikali tuweze kufaulisha malengo yetu ya kuweza kuihudumia na kusaidia jamii?
Ni masuala ambayo nilikuwa nikiangazia na ni jambo ambalo linastaajabisha wakati mwingine tukiangalia, lakini kwa upande wangu naweza sema kuna sababu ya kwamba mbona mashirika ni mengi sana na naona ni kama yanaangazia swala ama jambo moja, lakini naona sababu inayofanya pengine mashirika yawe mengi na yaangazie jambo moja ni kama hayo maswala ama hilo jambo moja ambalo mashirika yanaangazia ni kama ndiyo ni jambo ambalo linakithiri zaidi na ni jambo ambalo pengine linastahili kufuatwa na kutiliwa mkazo ili kwamba swala kama hilo linashughulikiwa na linapata suluhu. Na pia kuna baadhi ya hao wenye wanasukuma ama wako na hilo gurudumu ya kuhusika katika yale mashirika, wanaona ni kama ni kwa mfano ni jambo kuhusiana na kina mama, ndio ni swala ambalo pengine kutumia hilo wanaweza kupata ile mgao wa pesa kutoka kwa serikali, ama wanaweza omba pesa kutoka nchi za kigeni, na wakiomba pesa kupitia yale madhumuni ama yale masuala ya kina mama, pengine watapata pesa kwa uharaka. Ndio maana wengi wanaangazia sana masuala ya kina mama, wakiinini wanagusia mambo na watoto na kina mama sana, kwa sababu wanaonea ama wanaona kama hiyo ya kwamba wakiangazia masuala kama yale, basi ni rahisi wao kupewa mgao na kujiendeleza kimaisha.
Ambayo hiyo ndio inaona ni kama imeangaziwa zaidi, japo masuala kama hayo akina mama na watoto ndio watu ambao wananyanyaswa zaidi katika nchi yetu ama katika hizo sehemu za mashinani.
Na kama hatuko kipesa zaidi, mbona mashirika mengi yako na uhasama dhidi ya mashirika mengine? Namaanisha nini? Uhusiano ni mchache sana, hatushirikiani na mwenye shirika hili ana bifu labda ama ana chuki na mwenye shirika lile. Ni kwa nini? Kama hatupo kipesa zaidi, mbona uhasama?
La hasha, siamini kwamba haya mashirika yako kwa kutengeneza fedha, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ni kwamba ni mashirika ambayo hayatengenezi faida, ni mashirika inasema mashirika tekelezi, si mashirika biashara, ni mashirika tekelezi, so hayako kibiashara. Ijapokuwa mara nyingi umepata tuhuma ziko na pia uhasama baina yao huko, unapata shirika hili halisikizani na lile, lakini siku hizi nashukuru nimeona nimeshirikiana na mashirika mengi tu, labda kama vile nikitaja baadhi, kuna Kikoski, kuna Interreligious Council of Kenya, kuna Haki Yetu, kuna Haki Afrika, kuna Haki na Usawa na miongoni mwa mengine, lakini utapata wakati ule mdhamini anakuja, siku hizi unapata wanafanya collaboration. Utapata mradi ni mmoja, lakini kuna washirika kadhaa ambao wanashirikiana kutekeleza hilo jambo, na hiyo pia inachangia kupunguza ule uhasama ambao uko baina yao. Maanake kitambo ilikuwa ni we kama ulianza kuitwa na mfano shirika A, basi utaishia na hilo shirika A, hakuna siku utaitwa kwa shirika lingine. Wito wangu ambao ningetaka kitu kifanyike tofauti ni kwamba kuna mashirika chipukizi ambayo yanainukia kama Uhaki na Usawa ndani ya Changamwe, Youth Caucus, kuna Stretchers. Haya ni baadhi ya mashirika ambayo yanainuka, hayajajikita mizizi vizuri, lakini ni yale mashirika ibuka. Yale mashirika makubwa yawe yataweza kuyafikia na kuyabeba katika mabawa yao ili yaweze kufikia watu wengi.
Ndoto yako ni gani kimaisha, na labda unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Kulingana na mimi mwenyewe ama ninavyojiona na kuhusiana na mimi mwenyewe, ndoto yangu mimi ni kuwa mwanahabari ama mtangazaji. Naona baada ya miaka 5 huenda nikajikuta kwa Citizen TV pengine ama mahali popote pale, kulingana na huruma na neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ninaamini ya kwamba kupitia kwa nguvu na kung'ang'ana kwangu hapa na pale, huenda nikafikia pale mahali ambapo ninatarajia. Lakini ndoto haswa mimi ni kulingana na venye najipata ama kulingana na bidii zangu nikiwa masomoni, basi huenda nikafaulu, na baada ya miaka 5 huenda nikakuwa mahali ambapo nitakuwa niko na nafasi hata ya kuelimisha jamii na pia kuwa kama kigezo kikubwa ambacho watu wanaweza kusema laiti ningekuwa mtu kama mtu fulani ama mtu fulani anatusaidia na anatuelimisha katika nyanja fulani. Haswa nitakapokuwa pale studioni, basi nitakuwa niko na nafasi ya kuelimisha wengine na pia kuleta elimu ambayo itasaidia wengine na wakaweze kupata nafasi ya kujikita vyema katika maisha na wasikate tamaa, ili waweze kupata nafasi ya kuendelea vyema katika maisha yao ya baadaye.
Nice. Na mshauri yule kijana ambaye anakutazama saa hizi kupitia channel LavishHat TV, una lipi la kumwambia wewe kama mwanaharakati na yeye kama mtazamaji, mfuatiliaji wa LavishHat TV, lakini pia kama kijana?
Ushauri kwa kizazi kipya ni kwamba ni kwanza waheshimuni wakubwa zenu kabisa, waheshimuni wakubwa zenu. Alafu pili ni wewe mwenyewe ujielewe kwanza, wewe kama kijana waweza fanya nini, na hukuzaliwa kuja kukaa maskani na kula mgukaa, hukuzaliwa kuiba na kufanya shughuli zingine ambazo hazina manufaa katika maisha yako, but ulizaliwa kwa lengo fulani. So kwanza litafuta hilo lengo, na kama mwenyewe huwezi litafuta, tafuta mtu akusaidie kutafuta, na zaidi sikiza yale mambo nakatazwa ama yale mambo nahimizwa.
Ningependa kushauri kijana anayenitazama ya kwamba yeye mwenyewe awe anaweza kukaa yeye na yeye mwenyewe akajifanyia mkutano wa peke yake, akajiuliza, hili jambo ninalofanya ama jambo hili ambalo ninashawishiwa nilitekeleze, je, linaweza kuleta manufaa gani katika jamii? Na pengine nikifanya jambo hili, je, linaweza kuninufaisha vipi na linaweza kuleta msukumo gani katika jamii? Na pia jambo hili, je, linaweza kuninufaisha na nikaleta maendeleo yangu mimi binafsi ama maendeleo ya jamii? Hiyo itakuwa ni jambo bora zaidi ambalo litasaidia watu wakaweze kupanua mawazo ama kupanuka akili zao na wakaweze kuangazia maswala ambayo yatakuwa yanaleta faida nchini, yatakuwa yanaweza leta hata mambo ya maendeleo na kukuza uchumi wa nchi. Basi ninawarai vijana wote wakaweze kuendelea kushika ama kuzingatia maadili mema ambayo yatawasaidia katika maisha na yatawaongoza na wakaweze kupata nafasi ya kujijenga na kujikita wao wenyewe, ili wakaweze kuwa na nafasi nzuri ya kujikimu katika hali yao ya kipato na hata hali ya kujenga uchumi wa Kenya.
Asante sana, hiyo imekuwa LavishHat TV na huu ndio ulikuwa mdahalo wetu wa leo. Tumeweza kupata mafunzo mawili matatu na tumeweza kujidadavua na tumejua labda what happens katika haya mashirika na akili za wanaharakati labda zinawaza nini. Na hayo ni maoni yao. Tunasema no matter how good you are, if you stay too long you will spoil it. A good dancer knows when to leave the stage, au sio? Kwa hivyo kama ni kijana unapambana na mambo yako, piga hesabu. Unajua kuna Wadigo ama Waswahili wanasemaga ngoma ya vijana haikeshi, wanaipiga mpaka inapasuka. So piga ngoma yako, lakini piga hesabu, jua hapa bana, ngoma ninaipiga sana, weka pause. Hiyo ndio maana halisi. Kwa hivyo ukiwa mwanaharakati, kimbia katika wanaharakati wako, lakini ujue unawapambania katika wanaharakati ule, wao wana malengo yao, mashirika yao yana benefit. What are you benefiting? One. Two, unapambania jamii, zidi kupambania jamii, lakini pia una maisha yako pia, jipambanie na ujipange kama kijana. Same thing applies to politics, same things applies to following our dreams and so many other things. So tufanye mambo mengi, isiwe kwa kiasi kikubwa, fanya kwa kiasi, weka pozi, angalia harakati zako zingine za maisha yaweze kusonga, au sio? Hiyo ndio ilikuwa time yetu, na kama ni mara ya kwanza kutuangalia, kumbuka kulike, subscribe na kushare, kwa sababu wale ambao wanafuatilia Think Mnajionea tunakuwa kwa kasi. Ni jana na juzi tu tumekuwa katika angle fulani, sasa hizi tukaribia 10,000 subscribers, sio mchezo, lakini ni bidii, au sio? Tumeanza kitambo na bado hatukati tamaa, pole pole ndio mwendo, au sio? Asante sana, niite Hamad Tenguli ndio jina langu, Lavishat CEO. Sina la ziada.